Yes, ni baada ya mchezo wa Pamba Jiji dhidi ya Young Africans kutamatika, wananchi wakiibuka na ushindi mnono wa mabao 3-0, mabao ambayo yamefungwa na Maxi Mpia Nzengeli, Allan Okello akitoa asisti mbili kwa Mudathir Yahya Abbas akifunga mabao yote mawili. Mzee wa Jambia Wilson Oluma amewalalamikia Pamba Jiji kwa aina ya mchezo na namna ambavyo wamecheza. Je, Pamba Jiji wamecheza chini ya kiwango ama wamekutana na Yanga Africans ambayo ilikuwa ni bora zaidi? Wilson John Oluma yeye anasema ni vitu viwili tu, it's either Young Africans wamecheza kwenye moja ya viwango bora zaidi msimu huu offensively, au Pamba FC wamecheza moja ya mechi mbovu zaidi msimu huu defensively through. Akasema pia Pamba Jiji wamecheza mechi yao ya kwanza nyumbani msimu huu na wamepoteza kwa idadi ya mabao 3-0 dhidi ya Young Africans, mechi yao ya kwanza. Simba Sports Club na Azam FC wametembelea hapa hapa CCM Kirumba wakaambulia pointi moja kila mmoja, lakini ukweli ni kwamba kama Young Africans, kama kwenye hizo games Pamba Jiji wangekuwa wamezuia kama walivyozuia leo, asilimia 10 kwa 10 mechi zote wangepoteza pointi tatu kwa Azam na kwa Simba Sports Club. Nimejiuliza sana imekuwaje na inakuwaje timu ina switch off dakika 9 tu, dakika 33 Mangalo wala hamtazami Allan Okello anayefanya movement pembeni yake, anatazama vitu vingine kabisa. Yona Amos goli tatu, hao tu easy kwa wananchi wangeweza kutamani kila siku mechi zote wacheze na Pamba Jiji, na hii leo wamethibitisha ile kauli ya kana kwamba huenda Pamba Jiji ikawa ni tawi la Young Africans, kwa maneno ya Wilson John Oluma akiwalalamikia kana kwamba Pamba Jiji wamecheza chini ya kiwango. Hapana, mimi binafsi siungi mkono hoja ya Wilson John Oluma. Ni Young Africans wamekuwa katika kiwango chao bora siku ya leo na wamewabiti zaidi Pamba kwenye muundo, style of play. Wao wamecheza kwenye muundo mfumo wa 352, Young Africans wakaingia na 442 flat, kitu ambacho ni lazima Pamba Jiji wangeenda kuadhibiwa. Unapokuwa na walinzi watatu nyuma, unaletewa washambuliaji wawili, ni lazima ufungwe. Na Young Africans mtego wao mkubwa ulikuwa ni kwenye kupiga long balls ambazo zitadondoka nyuma ya walinzi wa Pamba Jiji.